Right, moving forward now, members of Embakasi Ranching Company drawn from Kiambu and Murang'a counties are calling on President Ruto and his deputy Rigathi Gachagua to have an audience with them to iron out land titling issues that have bedeviled the association. Now, according to the shareholders, President William Ruto should consider revoking the titles he recently issued, claiming that the original landowners were left out, an issue that they say could see them lose their land to imposters.
Tuko hapa leo kama umati huu mkubwa sana umekutana ili tujadiliane jambo ya ile tuliona president ukipeana title kule Embakasi. Ni title kidogo sababu ilikuwa 2100 na tunajua shareholders ni wengi sana sana, na ni sababu hizi zimekuwa wale wako ofisini wako na upanguzi, zile title wanapeana ni wale wengine wamenunua mashamba, lakini wale wenyeji president wetu hawajapata title. Twakuomba sana sana, angalia hii jambo letu.
Sisi ndio legal directors wa Embakasi Ranching. Tuliona madirectors sisi tukifungiwa huko wakati alikuja kupeana title. Na je, tunauliza ingekuwaje legal directors afungiwe ndio asiende kukutana na rais? Hivyo tukaona hii sasa ni kama tumerudi kwa ile wakati tulikuwa watu wanazuiliwa, na ni vibaya sana kuonekana ati yule mtu ambaye ni imposter, rais akidanganywa anakaa na yeye anadanganywa, rais anadanganywa ati yeye ndiye legal director na ni uongo.
And of course, that is a story that we'll be following up just to see what